Assalamu alaikum. Hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Guys, video yetu ya leo ni jinsi ya kupika maro bajia, yani hizi bajia ni tamu sana. Chukua viazi vyako unavyopenda, vioshe vizuri, alafu anza kuvikata kama ninavyovikata hivyo. Na make sure unakata kama nilivyokata, maanake ukikata vinene sana basi havitaiva. Na please please please, kama umeipenda hii video share na wengine pia. Kama una swali lolote uniandikia hapo chini. TikTok natumia Dida Shapes Kitchen, nitawaandikia hapo kwenye screen, mtaweza kuiona eh. Kwenye dishi lako katakata kitunguu maji, yani kidogo, usikate vingi sana, unaweza kukata vidogo zaidi ya hivyo. Weka unga wako wa dengu kiwango unachopenda ama kulingana na viazi vyako. Weka maji, anza kuchanganya ule mchanganyiko wako. Haufai kuwa mwepesi sana na haufai kuwa mzito sana. Kuwa makini sana, maana ukiharibu hapa basi utapika vitu vingine ambavyo itakuwa havina jina, tutaita tu snack eh. Endelea kuongeza maji kidogo kidogo, usiweke maji at once. Alafu sorry for the background noise guys, kama mnasikia makelele maupepo, ndio hivyo. Alafu weka kitunguu saumu ambacho umeponda ama kugrate, unaweza kutumia kimoja tu kikubwa ama kimoja na nusu ama viwili. Weka pia dania kama uko nayo, na kama hauna dania weka ile mvuje ambayo ni majani ya bajia something hivyo inaitwa majani ya bajia. Sawa, lakini weka na dania, lakini kama hauna unaweza kuweka pia spinach, uweke kwa wingi, yani huwa inapendeza sana zikiwa na hiyo rangi rangi. Mchanganyiko wako unafaa uwe kama hivyo. Na kitunguu changu saumu mimi nilikiponda guys, kama mlivyoona. Changanya changanya vizuri, weka chumvi yako pia, uchanganye vizuri, onja chumvi kama bado, ongeza chumvi. Bandika mafuta yako motoni, anza kuweka vile viazi vyako ama hizo maro zako. Make sure wakati unachota unachota vizuri. Yani unachota kama ninavyochota mimi hapo hivyo, alafu unaweka. Unachota ukiweka, unachota ukiweka guys. Make sure mafuta yako hayajapata moto sana na yasiwe baridi, maanake yakiwa baridi basi vitakaa. Yani fanya kama moto wa kupika chips eh? Umenielewa guys? Kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe, like hii video na pia ushare na wengine guys. Nawapenda sana kwa ajili ya Allah. Thank you for the support. Yani endeleeni kunisupport hivi hivi. Inshallah mambo yatakuwa mazuri na mambo yatajipa. Sasa baada ya kuweka viazi vyako utaanza kugeuza, make sure havishikani. Kama utakuwa hauwezi kugeuza geuza utapata shida. So unafaa ukiweka, make sure unaweka kando kando na usivijaze sana, lakini kama unaweza kuvikatakata wakati vinapikika basi bora. Wakati kama huo vimeshaiva, mashallah, unaviona, yani huo havikawi, lakini ukifanya nene sana ndio hapo kuna shida. Lakini kulingana na size tuliyofanya sisi, mashallah, imeiva ama vimeiva vizuri sana. Basi hivi tulikula na pilipili yetu ya mbirimbi. Nitawekea video yake hapo mtaiona. Ilikuwa tamu tamu sana guys. Thank you.